Kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, hizi ndizo kumbukumbu zangu. Yeah. Hivi ndivyo ninavyokumbuka, siwezi sahau wema wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau kule ulikonitoa, siwezi sahau upendo wako Mungu. Yeah. Siwezi sahau wema wako, wema wako Mungu.
Umenitoa mbali,
umenitoa mbali sana.
Oh, oh. Umenitoa mbali,
umenitoa mbali sana.
Oh, oh.
Nakumbuka nilikuwa wa chini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa wa dhambi, ukaniokoa. Nakumbuka nilikuwa masikini, ukaniinua. Nakumbuka nilikuwa mchafu, ukanisafisha. Hey, siwezi sahau wema wako Mungu, siwezi sahau kule ulikonitoa. Siwezi sahau wema wako Mungu we. Hey, siwezi sahau Baba, siwezi.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana.
Baba,
Oh, oh.
Baba, Yesu we.
Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana. Oh, oh. Umenitoa mbali, umenitoa mbali sana.
Umenitoa mbali, mbali sana.
Oh, oh.
Hey, mbali sana. Oh, Yesu we, Mkombozi wangu. Hey, Baba, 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 Baba.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Mwendo nimeumaliza, mwendo imani nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi.
Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri.
Mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda.
Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Atukuzwe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na sasa na siku zote na milele. Amina. Baba Mungu Mtakatifu uishie milele, tazama tuko mbele yako asubuhi hii ya leo Mungu wetu, tukiendelea kukushukuru, tukiendelea kukuinua Baba na kukusujudu, tunaendelea kukupatia sifa kwa sababu hazi hizo zote Baba ni zako. Tunasema asante Baba kwa nafasi hii umetujalia Mungu wetu hata kushiriki katika harusi ya dada yetu ya mwisho. Tunasema asante kwa uhai, tunasema asante kwa uzima. Tunaomba Baba watumie kama vyombo vyako ili kuweza kufanikisha harusi ya dada yetu. Tunaomba shughuli zote Baba ziwe chini ya uongozi wako, na Roho wako Mtakatifu aweze kutawala mahali hapa, aweze kutamalaki kuanzia hapa hata kufika kwa nyumba yake ya mwisho. Mungu Mwenyezi, tunaomba tukuone, na sifa na utukufu Baba ni vyako. Tunaomba hayo tukiamini unaenda kutenda yote kupitia mwanao Yesu Kristu, na ni kwa njia ya Yesu Kristu Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Atukuze Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, mwanzo sasa na siku zote na milele. Kwa jina la Baba. Tumsifu Yesu Kristu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Na niko hapa kwa niaba ya familia ya kina Mwakireti. Mzee Claudius Mwakireti na bwanangu ni ndugu moja toka nitoke. Lakini mzee wangu hakuweza kuja, ametuma salamu zake na hajisikii vizuri. Sasa kwa wale ambao wamefika, kabla hatujaendelea, tunamshukuru Mungu manake ndiye ametupa kibali cha kufika hapa leo. Tunasema asante. Asante kwa wote waliotusaidia katika matayarisho ya harusi hii ya Mama Lea. Mama Lea tulijuana katika kipindi cha kama miaka 60 na zaidi. Kwa hivyo amekuwa dadangu wa siku nyingi. Wale ambao wamewahi kufika, wengine sijawaona, lakini bado tutaongea kwa niaba yao. Viongozi wa kanisa, viongozi wa serikali, wanasiasa na wengine ambao Mungu amewajalia kufika pahali hapa leo. Kuna mama mwingine atatueleza zaidi kuhusu familia ya Mwakireti, lakini kwa ufupi kwao haswa ni Mbale Taita, karibu na Wundanyi. Hapo ndipo walipozaliwa, kisha tukahamia hapa, tukafanya makao hapa. Tunawakaribisha wote walioweza kufika, wengine waonyesha wametoka mbali. Tunawakaribisha. Wametoka wengine pengine hawajafika hata sehemu za pwani. Tunawakaribisha sana. Hapa ni pwani, ni Voi. Ukipita ukielekea Mombasa, ukiwa Voi, kumbuka Voi ni nyumbani. Kingine Ni kuwa hata nasema naongea kwa niaba ya kina Mwakireti, shughuli ni yetu kweli, lakini pia tuna marafiki zetu wengi, siwezi kuwataja wote, lakini wenyewe wanajijua. Katika kamati tulikuwa na marafiki kadha, wengine nitawasahau, wanisamehe, si wala siwezi kuwataja wote. Kuna kina Jones Mlolwa, ni mashemegi. Hao walijitolea kwa hali na mali kufanikisha sherehe hii. Wengine kina Sister Veronica, Mtakatifu Veronica, tulikuwa nao kwenye kamati. Mwingine kama sitamsahau ni Zakias Maganga. Yeye amekuwa kama mtoto wa mzee na mama Lea Flaviana. Huyo ni kama mtoto wake, kwa hivyo hata yeye amekuwa hapa usiku na mchana. Na wengine ni wakwe zetu, kina labda mmemsikia John Msabaha, alikuja dakika ya mwisho mwisho, lakini akawahi kututolea zawadi, msaada wa ng'ombe ambayo ilitumika jana jioni na ingine itatumika katika chakula cha leo. Nimesema siwezi kuwakumbuka wote, kwa hivyo kunao pia kina mama na kina baba na vijana wa nyumba kumi na wale ambao ni wanachama wa welfare ya Embakasi. Hao wengine tumekuwa nao tangu siku ya kwanza mpaka leo hii, hata unafikiria wanalala saa ngapi. Tunawashukuru wote hao na mwakaribishwa na wakaribisha tena na tena. Kama kiti chako hakijakaa vizuri, kieke vizuri, ukae ustarehe, ni nyumbani. Asanteni.
Basi mimi ningetaka nimkaribishe chairman wa yule ambaye alihusika sana kutayarisha kumpumzisha dada yetu Flaviana. Karibu chairman.
Kwanza napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ambaye ametupa ya kipekee. La pili, ningependa kwa unyenyekevu sana kushukuru wanakamati ambao waliona vyema mimi niwe mwenyekiti wa hali nzima ya kuona kwamba mama yetu Flaviana tumempatia send off ambayo inastahiki. Kwa hivyo ningeomba sana wanakamati kwa unyenyekevu tusimame ili tujitambulishe kwa waombolezaji na tuweze kuwapongeza, kwa sababu kama si nyinyi singekuwa mwenyekiti, na nafikiri kazi hii tumeifanya kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na mahali tumefika hakika yeye ni Mungu na anabaki kuitwa Mungu. Kwa hivyo ningeomba sana tusimame wale wote tulikuwa tumeshiriki kama wanakamati. So hawa ndio wanakamati, na napenda sana pia kumshukuru Olive. Kama kuna wakati nimefanya na treasurer mweledi na anayeelewa kwamba kazi hii ni lazima ifanywe kwa wakati unaofaa. Mama pongezi. Ndio acha nikupatie maua yako watu wasikie. Asante sana kwa kazi hiyo na Mungu akubariki. Na sote wanakamati ninawashukuru sana kwa muda wenu na pia kujituma na kwa ile kazi ambayo Bwana ametuwezesha kuifanya. Napenda pia jambo la pili, la tatu, Kuchukua fursa hii kusema kwamba kama alivyosema mama yangu Mrs. Laban Tole, ni kweli nimekuwa wa karibu sana na familia ya mzee Mwakireti pamoja na mama Flaviana. Mzee Mwakireti ni shemegi yangu. Kwa nini? Ni shemegi yangu kwa sababu ndugu yake Elias Shuma alimuoa my stepsister Ruth, yule wa mamangu wa pili ambao kwao ni kule Josa. Kwa hivyo sisi hapa ni jamii moja, na ninashukuru sana Mungu kuniweka katikati na kunipa fursa ya kuweza kuwa wa karibu kwa maisha ya mama Flaviana. Uhakika ni kwamba kutoka mzee aliondoka, nakumbuka tu watu wachache ambao waligusa mama maisha yake mpaka mama akatoa machozi, na itakuwa vyema niwataje kwa sababu walikuwa kiungo muhimu sana. Kama tunavyojua, mama Flaviana alikuwa hawezi kutembea. Kwa hivyo ningependa kuchukua fursa hii ya kipekee kushukuru Rotary Club ya Voi kwa kunisaidia kumpatia mama gari na la kuweza kujimudu katika hali nzima ya kutembea hapa na pale katika nyumba hii. Jambo lingine napenda kushukuru pia kwa kipekee, wakati gari iliharibika hiyo ya kwanza, ndugu yangu rafiki wa karibu Kilian Mwalasha alimletea mama tena gari wakati lilipoharibika, na hao ndio watu ambao siku hizo ambao walifika hapa, mama alitoa machozi ya upendo kwa sababu alikuwa amesikia kitendo hiko kikimgusa sana maisha yake. Kwa hivyo ningependa kushukuru kwa niaba yao kwa jinsi Bwana alivyowawezesha. Na kwa muda mfupi, nakumbuka Kilian nikimwambia mama asubuhi na saa 6 mama alikuwa na gari nyingine na aliweza kuendelea kutoka na kuendelea na maisha yale Bwana alimbariki nayo. Jambo lingine, kwa niaba yangu mimi mwenyewe, familia yangu na watoto wangu kwa jumla. Watoto wangu walikuwa wa karibu sana na mama. Hakuna siku mtoto wangu alitoka shule pasipo kupitia hapa, na mama akiwa ana ujumbe ambao amekosa kunipatia kwa simu, atatuma watoto wangu wanieleze niweze kujua kwamba mama anataka nini kwa ajili ya yale alikuwa anahitaji. Kwa hivyo ninashukuru sana. Na jambo lingine ningependa pia, haya yote hayangewezekana pasipo Linet Shambi na familia yake. Wapendwa, baba alipotuacha mzee Mwakireti, nilipopata hawa wamekubali kuja kuishi na mama, nilijua mama ataendelea kuwa na sisi, kwa sababu walimpa changamoto ya kuendelea kuona watoto na kushiriki na wao. Na nakumbuka mara nyingi hata pensheni yake ikiwa haijafika na ni birthday ya mtoto mmoja wa wale wako hapa, ataniambia nitafutie soda na nitafutie keki, na ataendelea na jukumu hilo na huduma hiyo kwa ajili ya watoto hao. Kwa hivyo alikuwa na upendo mkuu, na mimi nashukuru sana Linet Shambi na jamii yake kwa kazi ile walifanya. Ilikuwa inatutia moyo sana wale ambao tulikuwa tunashiriki na wao kwa karibu. Jambo lingine ningependa kusema kwamba wakati kama huu ni wakati wa kujifunza, na yale ambayo ninajifunza kwa mwenda zake Mama Flaviana ni kwa kwamba tuwe watu ambao tunakuwa kuishi bila hofu. Jambo la pili, tuwe wa kweli katika maisha. Na jambo la tatu ni tusiwe waoga. Tusiwe waoga. Ni vyema sana kama familia hayo mambo matatu tuyazingatie, kwa maana yalijitokeza sana katika maisha ya Flaviana nilipokuwa ni wa karibu sana na yeye. Ushauri wa mzee Mwakireti na mama Flaviana kwa ofisi ya chifu wa lokesheni ya Voi. Kwa hivyo tunaona hata wakiwa wamestaafu, hata wakiwa nyumbani, Walikuwa na mchango katika kuendesha na kuendeleza maendeleo ya jamii. Kwa hivyo ningependa nisichukue muda mrefu, bali nishukuru, na labda kama Linet iko karibu.
Bwana asifiwe. Nawashukuru nyinyi nyote.
Asante Linet. Mungu atakutia nguvu pamoja na jamii yako. Na haya yote walifanya si bure wapendwa. Nafikiri tulisikia mahubiri jana, na uhakika kuna baraka wakati tunatunza wazazi wetu. Na hivyo ninaamini kabisa baraka zote Mama Flaviana ameachia familia ya Linet Mwashambi, na Mungu awatie nguvu na tutaendelea kuwa pamoja na wao. Ningependa nikome hapo na nirudishe mic kwa Master of Ceremony. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Let us appreciate chairman. Kofi moja. Asante, asante. Chairman, asante kwa hekima yako na wakati wako na vile uliweza kumsaidia mama yetu. Basi nitatoa fursa sasa kwa familia ya Beni Mwakireti waseme machache. Na mama njoo wewe ndio utaongea kwa niaba ya familia. Aidha uwajulishe ama vile utapenda kufanya.
Bwana asifiwe sana. Nimemshukuru. Mimi vile mmeambiwa ni mtoto wa Mwakireti, Shedrack Mwakireti, na mamangu alikuwa akiitwa Priscilla Shali. Hata katika familia nyingi za kwetu mnasikia Shali yuko ndani nini, tuko. Nafikiri ambayo ningesema mimi kwa nafsi yangu, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu. Bwana aliniokoa na ninampenda Yesu. Na hata yale yote yamefanyika, nimeshukuru ni Yesu mwenyewe alikuwa akituongoza na shughuli zote za wifi yangu ambaye alikuwa na shida kwa miaka mingi. Katika familia, vile nimeambiwa nieleze familia, katika familia ya kwetu tulikuwa watoto 8. Na katika hawa watoto wote mimi ndiye last born wa Shedrack Mwakireti na Priscilla Shali. Hapa mnaona anaandikwa Flaviana Lea Mwakireti, lakini Flaviana Lea Mwakolo. Bwana yake alikuwa akiitwa Mwakolo. Mwakireti ni la baba yangu. Kwa hivyo mimi ndiye mwa mwisho kwa Shedrack Mwakireti. Tunashukuru kwamba tulikuwa watoto 8, na katika watoto wote 8 tunashukuru kwamba kila mmoja alikuwa na watoto walipewa. Mungu alitubariki na watoto, tena akatubariki na wajukuu wako hapa hapa ndani, hata sina haja ya kuwataja. Wako ndani. Kuna watoto pia wa wajomba wangu wamekuja kutoka Mbale, kwetu ni Mbale. Kwa hivyo kuna wengine wamekuja kutoka Mbale ambao ni wa ukoo wa mama na ukoo wa baba, wamekuja, tuko pamoja. Hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sana. Kwa hivyo hatuko peke yetu. Katika familia yetu ya Mwakireti tumebaki wawili. Mzee Laban Tole ambaye ndiye bibi yake amezungumza na ametaja mengi na ameshukuru mengi. Tumebaki yeye na mimi. Lakini katika kubaki wawili, hatujabaki wawili, manake tuna watoto na tuna wajukuu na tuna vitukuu. Kwa hivyo ni baraka hiyo, naendelea kushukuru nazo. Si ni kweli? Hatuko peke yetu. Tuko pamoja na hawa watoto wetu na wajukuu wetu na wake wetu, tunasaidiana mambo yote.
Hata kulingana na shida ya wifi yangu, mimi nilikuwa nikimwona, ninajua shida ambayo amepitia, na nilikuwa ni hata wengine wanajua, hata kanisa lake la Catholic wanajua, ni kina dada wengine ambao tunajuana tu. Tumewashukuru sana vile mlikuwa mwamsaidia, na hata kwa maombi jana nilishukuru sana vile mmembeba, na vile alikuwa miaka mingi haendi kanisani, lakini mmemshughulikia kama mwenzenu ambaye mlikuwa pamoja. Kwa hivyo hilo nashukuru sana kwa uhusiano wenu, na pamoja na hivyo kwa muungano wenu ambao tumeungana hata na kijiji. Nakishukuru sana. Tumekuwa pamoja kufanikisha harusi yake ya mwisho. Mungu amempumzisha. Kutoka leo mimi niko naye, kwa hivyo namjua maisha yake. Kwa hivyo tumeona kwamba Mungu amempumzisha kwa tabu ya dunia hii. Kwa hivyo asanteni sana. Nafikiri mengi yamezungumzwa na wifi yangu, sina haja ya kusema.
Village elder ambaye yuko hapa aje aongee, na napongeza kijiji hiki kwa sababu kiko na welfare na kinafanya ni kuna mambo mengi ya kuiga katika kijiji hiki. Welfare ni kitu kizuri, na ni vyema ukiona wenzako wako mahali na wewe jiunge hapo, usijiweke peke yako. Sainda chongo kama vile Wataita wanasema.
Hamjambo waombolezaji wenzangu, tunajipa pole sote kwa pamoja kwa kuwa imetupata sote. Kwa kijiji changu hapa, mimi ni Rafael Kitavi, mzee wa mtaa Embakasi, ndio ninashirikiana na familia hii kutengeneza harusi ya marehemu kufaulu. Kile nachoomba wana kijiji wote wa Embakasi, kile tunaomba ni ushirikiano tuwe nao. Kile nimeshuhudia hapa, wana kijiji wengi hawatokei kwa matanga. Kisa na sababu, wengi wanalia tuko kwa welfare. Welfare ni wewe pamoja na kijiji, uko welfare tayari. Hakuna mtengano wa kusema eti kuna welfare ama kijiji. Sisi ni wananchi wote wa kijiji, tuliamua kuwa kwamba ni welfare tusonge nayo. Tukiendelea hivyo pale katika baada ya matanga hapa kuna zoezi linaendelea kwa wale wenye shida ya macho. Kuna nini pale kugaguliwa macho pale mara nyingine kwa hall. Wala na matatizo wakimaliza mambo ya hapa wapate kuenda pale, kwa sababu ni kitu kitaendelea siku nzima mpaka jioni.
Nawasalimu kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo nimeokoka, naitwa Charity Mwakio. Mimi ndio chairlady wa welfare. Poleni sana familia kwa kuachwa na mpendwa wenu. Poleni pia wanakijiji kwa kuachwa na mama yetu, tumekuwa naye. Mimi nikimjua huyu mama 1999 na alikuwa ni mama wa kutembelea wagonjwa. Mara nyingi nakutana naye njiani, tunasalimiana, ananiambia naenda kuona mgonjwa pale. Kwa hivyo tuige mfano wake, si ni kweli? Nataka kusema ya kwamba kijiji cha Embakasi tulikuwa na matanga, tukaamua tutoke, badala ya kuendelea na matanga tuanze welfare. Kwa hivyo mama nashukuru kwa sababu alikuwa welfare, ni kweli alikuwa hawezi, lakini ndugu Zakayas amechukua ile jukumu akawa analeta michango yake. Kwa hivyo karibuni nyote, tuko pale mezani wana welfare, kama uko na madeni yako na kujiandikisha, wale wako welfare na wajiandikisha ni 100 peke yake. Tulikuwa tunalipa 50 50 kila mwezi, na mwaka huu ndo tumeanza 100 100 kila mwezi. Simbarikiwe sana.
Asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu Kristu ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Kwanza kabisa nipende kutoa pole zangu binafsi pamoja na familia yetu ya Joyce Baranga kwa ajili ya msiba huu wa mama yetu Mrs. Flaviana Mwakireti. Pili, kwa niaba ya nyumba zetu 10 kwa ajili ya kuendelea kumpoteza mama. Kwa kifupi tu, hiyo siku mama alipofariki siku ya Jumapili, mimi ndo nilikuwa wa kwanza kufika hapa. Shambi aliweza kutuma watoto Waje watueleze kwamba tuje tuangalie mama hali yake si nzuri. Nilikuwa nimeingia tu kutoka kanisani, nikaweka mfuko wangu chini na nikamwambia mume wangu, kwa sababu kila wakati huwa tunaita kwamba mama yuko hali mbaya, wacha kwanza nifike nione hali kamili alafu nitakujulisha. Na kweli nilipofika nilimkuta Shambi akaniambia, hebu Mrs. Zacchaeus, hebu angalia uone kama kweli mama amefariki. Na kweli nikamkuta mama ameshakata roho. Na kusema ule kweli, mama alikufa akilia. Ni kama mama alikuwa na uchungu mwingine sana. Na tukaweza kumhudumia, kuendelea kumfunga mdomo, na nikaendelea kujulisha majirani wangu wote wakati Shambi anaendelea kujulisha family members. Ukweli, sisi tuko na ushuhuda wa huyu mama. Wacha niseme ya kwamba wakati watu wengine wanaitwa mashujaa, Shambi na watoto wake pamoja na familia yetu, naona pia sisi ni mashujaa. Kwa sababu ile kazi wapendwa tumefanya kwa ajili ya huyu mama ni kubwa. Mimi nasimama kwa madhabahu ni lay reader, lakini yale maisha huyu mama alikuwa anapitia, mimi mwenyewe binafsi katika uzee wangu singependa iwe hivyo. Mimi Mungu amenijalia niko na watoto wanne, wawili ni majenzi na niko na CBC wawili, lakini ilifikia wakati watoto wangu wananiambia, kwani mami nyanya hana watu? Mami nyanya hana watu? Kwa sababu hapa tumekuja usiku mara nyingi sana. Shambi akituita, kujeni mje muone mama. Saa zingine inafika jioni mama ameketi hapa kwa wheelchair, watoto wa Shambi hawako. Nikauliza mlikuwa mmeenda wapi? Tumetoka twende tukitafuta angalau mama asilale njaa. Inafikia mahali wapendwa, saa zingine hatuna chochote na mume wangu Zacchaeus, lakini tunafuliza kwa ajili ya huyu mama. Kwa sababu anasikia njaa mpaka anatetemeka, anatupigia simu, jamani mimi sina chochote. Nilikuwa napitia pale lakini njia yangu ni hii, nikitoka shuleni na mtoto. Ananiambia mama hakuna hata kitu mmebakisha. Wapendwa, mimi tusemeni ukweli na ukweli utuweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa uko na mzazi, tafadhali tumtunze. Tutunze hawa wazazi. Kuna slogan inasema, give me my flowers while I can still smell them. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi yale maisha haya mama amepitia, na nilipofika hapa hiyo siku na tukakisha mama tumemfunga macho, tumemfunga mdomo vizuri, nikamwambia Shambi, mama amepumzika, acha kulia, nyinyi mmepumzika na mama amepumzika. Mtoto wa Shambi Chao, haka kasichana kadogo, ukimkuta akisukuma mama na wheelchair, ukikuta mume wangu saa zingine ananiita njoo umfinike mama vizuri, hajakaa vizuri, ndipo sasa tumuingize ndani. Kwa sababu mimi kwa changamoto ya afya nilikuwa siwezi kumsukuma. Wapendwa, Mungu atusaidie. Nimesema hivyo bila hata hofu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu atubariki.
Jambo la kwanza ningependa kushukuru kwa sababu ya mengi ambayo yako ya kushukuru. Hawa walifanya sehemu yao, lakini kuna wengine pia walifanya. Kuna makanisa pia walikuwa wanakuja, wamama kanisa pia walikuwa wanakuja saidia huyu mama. Kuna mama hata alikuwa anatoka nikija every time mpaka niambiwe kuna mama ametoka Mnayoni, sijui Mnayoni, mpaka leo huyo mama sijamjua, na I wish ningekuwa namjua, kwa sababu tunataka tupatie mtu maua yake akiwa hai. Kuna mama alikuwa anatoka Mnayoni na sijui kama yuko hapa. Kuna mama yeyote alikuwa anatoka Mnayoni anakuja hapa. Kuna watu, kuna mama mwingine Mkikuyu alikuwa anatoka hapa madukani chini. Kila wakati pia yeye alikuwa analeta mkono wake hapa. Nikija nikisema kuna mtu alikuja, kuna fulani alikuja na fulani na fulani na fulani. Kwa hivyo wapendwa, wale wote ambao waligusa moyo wa mama, baraka zenu ziko. Wale wote ambao waligusa moyo wa huyu mama, walimfanyia Mungu, hawakumfanyia mwanadamu. Namshukuru pia Pastor Jacinta. Alikubeba timu ikaja hapa, wakafanya maombi na chakula na fedha. Na dadangu akashika akiwa hai, nikamwambia dada, hao ni watu wa Mungu, washukuru. Kwa hivyo wale wote ambao mlifanya jambo juu ya dada yangu, Mungu atawalipa. Mungu wa mbinguni ndo anaweza kuwalipa. Huyu ni dadangu, mimi yeye ndo wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Nilijaribu niende naye akakataa kabisa. Bwanangu aliniacha hapa, hutanitoa katika nyumba ya mume wangu. Nikamwambia sawa dada, tutakuangalia ukiwa hapa hapa.
Shukuru familia ya Maganga, ni kweli nimekuwa nikiwasiliana naye kila siku Maganga, mpaka nimwambie kimbia kwende kuone yakabada, na ananipatia ripoti. Nashukuru ulifanya vile mzee alivyokuambia. Angalia huyu mama mpaka siku atafanya nini? Ataondoka duniani. Na ulitimiza hilo. Nataka kusema sisi ndio familia, yeye ni first born, mimi ni last born. Mimi singeongea kwa sababu nina brother yangu, lakini ameenda kuchukuliwa na gari kapata puncture hajafika. Kwa hivyo nitaongea kwa sababu yeye hayuko. Sisi tulizaliwa wanne, tuko wanne, wasichana watatu na kijana mmoja. Lakini watoto wote wako hapa kama vile mnavyoona. Watoto wa Mama Flaviana nitawaita mwisho ili nao pia tuwapatie nafasi yao waseme kile watasema. Si ni kweli? Si ni siku ya mwisho? Kuna siku tutaongea juu ya Mama Flaviana tena? Hakuna siku tutaongea tena. Kwa hivyo waliyemfuatia Flaviana ni mama anaitwa Dreda. Mama Dreda pia ni mdhaifu, hatembei kwa miaka mingi, karibu miaka 50 hajatoka akitembea hivi kwa sababu ya ugonjwa wa magoti. Lakini watoto wake wako hapa. Watoto wa Dreda mko wapi? Hebu simameni watu wawaone. Mimi pia niko na jamii, niko na mume wangu hapa ambaye mnamjua sana. Na nashukuru Mungu ya kwamba amekuwa akiniunga mkono. Hata wakati nilisema nende na dadangu aliniambia sawa. Hakukataa. Yuko hapa na alitake over tangu hata wakati wa Christmas alitoa pesa nije nifanye shopping ya kuletea huyu mama Christmas. Nikafanya full shopping. Kina Shambi ni shahidi zangu. Hawakuteseka wakati wa Christmas. Every month I used to bring a box of milk and food. Lakini siku ya mtu ikifika, si anaenda. Hata hiyo siku kwanza akanidanganya kabisa, lekacha. Kumbe siku hiyo ndo anaenda. Akakataa kabisa nisije. Na nikashindwa kabisa hata kuamka. Hata nguo zilikuwa kwa karai, sikuweza hata kuzifua. Nilikuwa siwezi hata kushika chochote kwa mkono. Kumbe ni kwa sababu anaenda. Lakini yote tunasema jina la Bwana lifanye nini? Lipewe sifa. Kila mtu anaenda kwa njia yake. Na njia ya kila mtu iko vile imepangwa. Mume wangu ni Mr. Mlolwa, Honorable Jones Mlolwa ndiye mume wangu. Na tuna watoto. Na nashukuru nimeona wamekuja wote. Watoto wa Mlolwa simameni. Mko wapi? Hawa ni watoto wa Mlolwa. Tuko pia na wajukuu. Hawa ni watoto wa Mlolwa. Hao wote mnawaona. Huyu ameoa mtoto wangu second born. Mke wake ni huyu. Nashukuru Mungu. Huyu alikuja juzi akija kazini, akasema mpaka tufike kwa auntie. Na akaja na akaleta kile alileta. Kwa hivyo tumekuwa tukimwangalia, lakini shida imeshasemwa hapa na kila mtu ameisikia. Kwa hivyo wapendwa, wacha niwaambie, mimi kama vile nilivyo, watoto wangu walisema mami, hatuwezi kukufanya hivyo. Nikashukuru Mungu. Maana kama ingekuwa ni trend, tungejua wazazi tuko kwa shida. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu walisoma. Na nashukuru Mungu kwa sababu tumepokea vile ilivyo. Na hatuna chuki na mtu yote. Na tumeachilia kila kitu ili tukaweze kupona. Kwa hivyo tuko uhuru, wapendwa, tuko na amani na tunawapenda. Wamama kanisa tunawapenda, mmetushikilia. Hatungeweza. Hata siku ile tuliitwa usiku tukija kumpeleka mama mochari, singeweza kama hawa mama hawangekuwako. Nilikuwa naona kwa nini, kwa nini? Lakini mapenzi ya Mungu ndio haya. Kwa hivyo wapendwa, tuko hapa pamoja, tunafurahi, tumewa appreciate kila mmoja ambaye aligusa moyo wa mama huyu. Abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Na Mungu amkumbuke. Kwa hayo machache, Mungu awabariki. Karibuni na tukae pamoja, tufanye safari ya mama iwe nzuri. Hakuna kikwazo tumepata. Mumeleta pesa nyote hapa, mko hapa. Mmeleta pesa za kutosha kuzika huyu mama. Na kila kitu kinaenda vizuri. Hatujaona mzigo wote.
Jirani ni mtu wa maana, kweli ama si uongo? Association ni kitu ya maana.
Ni kweli ama ni uongo? Na tena tunasema tumpe maua yake akiwa hai. Ni kweli. Sasa Wakesho ni mtoto wa mwisho wa shemegi yangu. Ameniambia, "Dadi, unajua mimi hajafurahi," na ako na sababu kwa nini hajafurahi. Ameniambia yule tumesema huwa alikuwa anakaa na mama, yeye ndo alikuwa analipa salary, yeye ndo alikuwa analipa madawa, yeye ndo alikuwa ananunua. Kwa hivyo kama kuna mtu amefanya kazi mzuri, kuna watu walizaa watoto wengi akasaidiwa na mtoto mmoja, si ndio? Kwa hivyo tusichanganye wote ikawa ni kana kwamba yani hakusaidika na wote. Na ile kitu huwa tunaambia watoto, usaidie mzazi wako kama uko peke yako. Usisaidie mzazi kusema najua na fulani yuko, sijui na fulani yuko na yuko. Hapana, mzazi ni wewe, ulizaliwa na mzazi. Kwa hivyo mzazi ni mmoja. Kwa hivyo nilikuwa napenda sana pia tumshukuru huyu ambaye alihakikisha mama yake ako na mtu ambaye anafanya nini? Anamwangalia. Na kile kidogo aliweza kufanya, kwa nini na sisi tusimkumbuke wakati tunampumzisha mama yake, pia hizo baraka afanye nini? Apate. Kwa hivyo kama mami una la kusema ama nimemaliza, nikupatie nafasi. Hebu tumpatie kofi lake moja. Kati wale wengi alifanya yake. Mungu akubariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kusema kweli nimewasikiza, lakini kumbukeni msigeneralize. Mnasikia? Wakati baba alikuwa mgonjwa, nani alikuwa anamshughulikia? Honestly, nani alikuwa anamshughulikia? I tried my best. Mtu ukosa. Mnajua hivyo? Mtu ukosa. Harusi zote, sherehe zote, nyinyi wote mmekuja, zilifanywa na nani? Honestly, zilifanywa na nani? But I made sure my parents walifurahia. Ukiona a coin, hata pesa, does it have one side? A coin has two sides. Did any of you come kwa hii familia kumediate, kuuliza kwa nini wale watoto wengine hawako close na wazazi wao? Did any of you mediate? Kuna mmoja wenu? But mnachukua mawe then mnarusha. Cast the first stone. Hakuna mmoja wenu aliita ndugu zangu wale wengine akamwambia, wewe kuja hapa, sisi kuja hapa, tuketi chini katikati tujue shida iko wapi. Mimi solely hivi mtu mmoja ndo nilikuwa nang'ang'ana na both my parents. Shamba ya baba ikienda, sijui lawyer, sijui nini, ni mimi nikimbie Ardhi House nichukue loan ndio babangu aeze shamba zake zisiende. Who knows? Kuna mtu ameniuliza wakati walikuwa wagonjwa wote, mambo ya SHA, mambo ya nini, mambo ya nini, ni nani alikuwa analipa? Who was paying for their medical? Both of them. Mimi nichukue medical cover wapate madawa. None of you hata amekuja kusema Wakesho amefanya. No way, haiwezekani. Hapa mnakashifu tu, mnakashifu tu. Wakati mamangu alikuwa 2 weeks before that, nilikuja hapa, nilisimama hapa nikipiga kelele, nikipigia huyo anti yangu.
Auntie Esther. Nikamwambia mama, can you imagine bwanangu Alex Mburu ame renovate nyumba mara ngapi? Wale mnajua. How many times has Alex renovated this house? Nobody hata anamshukuru. I used to do everything for my mother. Lakini mamangu anapatiana. Anapatiana. Why don't you say the truth? Alafu mnakuja hapa mnasema watoto watoto. Ah, it's not fair. I am hurt. Mamangu akikata roho, mimi nilikuwa kwa simu, ule mtoto akinipigia akaniambia mam anakata, nilikuwa nasikiza hivi, but I could not come. Why is anybody not saying anything? It is unfair. I have to say it. I have to say it. Eh? I have to say the truth. The relationship my mom had with her other daughters, I don't know. Juu mimi ni yule mdogo kabisa. Nimelelewa na huyu Claudia. Mnamuona hapa. Claudia, we grew up with her akiwa kama dada yangu. Nililea baba yangu na mamangu, tumechukua loans na huyo Alex Mburu, tumechukua loans tuhakikisha wedding ilifanywa hapa, kila kitu 3 times wedding ya Kikikuyu tulifanya hapa. Hizo pesa who gave me? Hizi pesa zenye tumechanga hapa, Wakesho na familia Mburu tumechanga ngapi? Nobody anashukuru, anasema anything. Is that fair? Hata she used to give out. Nafanya shopping, nilikuwa naacha list. Any of the aunties whoever comes akiuliza, huyu mama Melan, ule mtoto, nimenawachia list. Bwanangu akitoka Nairobi akipita, anapita na list ya items yenye amemnunulia huyo mama. Siku ilikuja baba mkwe babake alitoa lori mzima sofa sets ziletwe hapa. That time, whenever I come here, munaonaga I renovate no matter what nini the function tuko nayo, si ya furaha, si ya nini, I try to do my best. Who is paying the loan yenye mimi na bwanangu tumechukua kulea mama? Is it fair? Just because she was alikuwa na uchungu ya watoto wake wengine, hawamlei, hawamtaki. Wako hapa, are you seeing them? Who is here? Who has always been here? With all honesty, I give her. Mimi tulikuwa, mzee alikuja hapa na gari akaniambia, mama, hali yake vile mimi naona, wewe unaonaje? Si tumchukue? Mama akasema hapana, sivenda ngosi odenzera nkaya ainya, siwezi toka kwa boma yangu. So mzee akasema okay fine, tukue tu facilitate daktari akuwa anakuja hapa. Hata daktari hii time mwenye alikuja, who paid his hospital bill? Hii ya sahi juzi, who paid? Akiwekwa maji hapa. Linet yuko na mimi kwa simu hapa kwa hapa. Nani kati yenu alichukua simu ya mama kuangalia M-Pesa ama nini messages? Ni nani? So when you people are talking about a family, remember there are two sides of the coin. Mungekuja muulize huyu mama, why isn't her relationship good with her other children? Mungeuliza. Na nyi whoever mungechukua representative aende achukue hawa watoto, mungewaleta hapa na mumediate. Mnasema smell flowers. Eh? Did any one of you mediate? Did any one of you try to bring this family together? None of you. So please, tafadhali, today, nipatie tu hiyo amani. Juu from here, I'll continue paying the loans that I took for my father and mother, mimi na Alex. So please, nawashukuru those who did whatever they did. I thank you. I bless you. Auntie Martha anajua I've always complained to her. Auntie Consolata knows. I've been complaining to her and those two aunties. They know. So please, let's be fair. Don't generalize. Watoto si wote, but it is very unfair. It is very unfair.
Hapa na wasalimu katika jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nasikitika sana, nimechelewa sana sana, lakini ni kwa sababu ya shida ya magari. Nilitoka asubuhi saa 1, tunategemea magari yanatoka Kishushe. Magari yakapita mengi tu, lakini hakuna lile lilikuwa na nafasi. Basi ikawa tu nikungojea, nikungojea, nikungojea. Ikabidi nipigie msichana wangu alikuwa hapa Voi na ana gari. Basi nikamwambia tumekwama hapa, hatuwezi kuondoka hapa, hakuna magari. Basi wakafunga safari wakaja huko kwangu. Basi ndio imechukua muda mrefu mimi kufika hapa. Na sema poleni poleni hata ninyi. Mimi huyu ni dadangu mkubwa, na sijafurahiwa na haya yamepita. Hii ni send off ambayo ni ya mwisho, ilikuwa inatakikana iwe ya amani sana na ya furaha sana, lakini imegeuzwa kuwa uwanja wa malumbano. Kwa hivyo hata mimi sijafurahiwa na hali hiyo. Kama mtu amefanya makosa yake, jambo zuri ni kukubali tu, ndio ama la, basi mambo yaishie hapo. Kwa hivyo wajomba zangu, poleni poleni sana kwa mambo hayo, lakini jambo zuri ni kutulia, mketi pamoja, mshauriane. Lakini nafasi kama hii si ya kulumbana, si ya kukoseana heshima, si vyema hivyo. Mungu awapende hayo. Kwa hivyo wapendwa, nafurahi sana kuwaona nyote mliokuja hapa kuja kulia na sisi, na kufuatana na hali vile ilivyo, sikujua kama watu watakuja wengi hivi, lakini Mungu na ashukuriwe kwa wote waliojitoa kufika hapa.
Waombolezaji wote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa siku njema ambayo ameifanya, si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini ni Mungu tu. Basi kwa niaba ya kanisa la St. Andrews Mbulia ACK, hapo ndo mzee wetu baba yetu Mwachala anashiriki, na ndio Mother Church ya dada yetu Joyce. Wametuma rambirambi zao, naomba mzipokee. Mchungaji wetu amenituma, amepatwa na matatizo, mamake hasikii vizuri, though alikuwa anasema anaweza fika anytime. Kwa sababu hajafika ndiposa nimeongea. Basi bandu, poleni sana vana wa marehemu, poleni kwa hali hiyo, ni mapito tu, lakini Mungu atatuwezesha. Mungu awabariki sana. Tumekuja Wambulia, kama umekuja kutoka Mbulia simama tu wave, kanisa la Kianglikana. Basi majina yangu ni Evelyn Mauna, mimi ni People's Warden pale na nimekuja kuwakilisha kanisa letu. Mungu awabariki.
At least kuna mtu amefanya nime smile. Thank you. Nimeshukuru. I'm feeling much better. Alex, please come.
Honesty, kama si Alex, na kwa familia ya Mrs. Mwakireti, mi ndo nimeolewa peke yangu. So this is the only son-in-law wa hii boma. Alex has been my knight and shining armor. Tumelia na yeye. Saa zingine hata si wenyewe tunalala njaa because ya kusupport mama juu yake. But he alinipatia ile moral, aliniambia mama, niko na wewe all through. Nimefanya all rites za Kikuyu na za Kitaita za kuolewa mpaka wakati wa mwisho marriage, na tukahakikishia tumeshughulikia my parents kila kitu. So this guy is my husband Alex Mburu Ng'ethe, na nitawaomba yeye anisaidie kuintroduce family, kina mama wenye wamekuja. Familia yake pia imenishikilia sana kina mama, but atawa introduce. Nataka kuintroduce wale wenye walinisupport kwa hii shughuli yote. Nitaanza na the Aga Khan Hospital Nairobi. In fact, it's the Aga Khan University Hospital Nairobi. Patient Services Coordinators. Hao ndo walikuwa wa kwanza, hao ndo walitufacilitate wakahakikisha tumepata transport ya kuzunguka. That is the first. Wa pili, wale nitawashukuru na wako hapa is the Aga Khan Karen Executive Branch. Hapo ndio mimi nafanya kazi. Pia hao waliweza kutusupport. Another group ya welfare wenye wamenisaidia ni Saga Forum ya Mbale. The Saga Forum, mimi niko kwa hiyo welfare. Nafikiri wataleta representative ama walikuwa wameshaniongelesha. Another welfare, mnasema marafiki wenye walinisaidia ni the X-Trail Clan. Zile gari tunapeleka, kuna club yenye ilianzwa na inajiita the X-Trail Clan, wako hapa. X-Trail Clan wako hapa. Walituma representatives pia, walitusupport pia na hii shughuli ya mama. Group ingine yenye ilitusupport ni the Aga Khan in charges. Tuna pia wale wanaitwa in charges na team leaders walitusupport. Another welfare ni the Wayaki and Cousins, pia hiyo walitusupport. Another welfare pia walitusupport ni Mangu High School yenye alienda na Gitwe Girls pale nilienda, pia walitusupport. Nataka pia kupatiana shukurani Ruth and Sons pale mama yetu ametoka pale ameolewa, walitusupport pia. Mr. and Mrs. Ng'ethe pia walitusupport hapa. Sidhani kama kuna watu wengine wale sijawataja.
Tumsifu Yesu Kristo. Sina mengi ya kusema. I came here to celebrate my mother-in-law, na hivyo ndio nitafanya. Kwa hivyo kama kuna mambo mengine ambayo watakuwa yazungumziwe baadaye, si tutakuwa pale, lakini kwa sasa tumpatie mama heshima yenye ilikuwa inafaa. So I'll introduce my family. Watoto wangu wasimame, ama kama wewe unajua ni mtoto wangu usimame. So So Claudius is not here. So kuna Claudius, kuna Junior pale, then Amy, tuna msichana mmoja, alafu Antoine. So that is my family. Then I have my parents. Mzee angeweza kuja, lakini mama amekuja. So Mrs. Ngethe, simama. So that is my mom. So my mom came with her in-law and her best friend. So venye wameketi, I'll start with Mrs. Mbosha. So that has been a good friend to my mom, her best friend. She is a teacher by profession and she is a counselor. Na mara nyingi wakati tumekuja naye hapa amepata nafasi ya kuzungumza, wenye wanakumbuka. So then I go to Mom Beatrice. So Beatrice, Mom, I call her Mom Beatrice because my dad and the husband are brothers. So Shiko, simama. So Shiko is my cousin. No, Shiko is my niece. Juu babake marehemu and myself were first cousins. There's a gentleman at the back kule. Alpha. Alpha is a good friend of the family. Wazazi wake, the dad is a lecturer pale the University of Nairobi. So we are very close. Na pia yeye alikuja akatusupport. Sikuzaliwa nilikuwa peke yangu. Mungu nikubahatisha ama alibariki. Alifanya kubariki Mrs. Ngethe. So kuna mwenzangu ambaye amenifuata anaitwa Lawrence, hangeweza kuja. Yeye anamsaidia baba kule. Lakini our last born is here. Tumezaliwa tukiwa vijana watatu. Mimi nikiwa wa kwanza, mwenzangu hajakuja, lakini kitinda mimba yuko pale. Nicholas, stand up. That's my brother. Hajakuja peke yake, Nicholas simama tu. She's called Ngendo. That is my brother's wife. Then, thank you, Nicholas. Then I have my other first cousin, she's called Wahu. Wahu, simama. So mamake Wahu na mama mzazi are sisters. So that's my first cousin. Then I have my other mom, Mrs. Diani Asima. So kwa familia ya mzee, my late uncle ambaye alikuwa ni mume wake mam pale, wamefika, watafika, na wakifika kama tutapata nafasi watasimama tu muone. So na kwa hayo machache nitamshukuru Mungu kwa kuwa hata hii nafasi yenye amenipa kuchukua hii microphone ni upendo wake, na mimi sijamfanyia lolote, sijamhonga, sijamfanyia nini. Wewe na mimi tuna bahati, mama wakati wake ulifika, sisi tuko hapa. Kwa hivyo tushukuru Mungu kwa ule wakati tuko hapa, na tusaidiane na yote 9 10, upendo udumu. Na kwa hayo machache, wacha tusindikize mama vizuri, because personally I know she was tired. She was tired, she was ailing, she was sick, she had lost hope. Lakini mwenye ambaye anajua hayo yote yenye mama alikuwa anapitia, si ni mwenye alimuita? Kwa hivyo acha mama apumzike. Asante.
Asante, tumemaliza na familia yangu mimi. So hata ingawa nilitoka from last born to first born, but still lazima to acknowledge. Sister yangu mkubwa Maureen Shali, is she here?
Ako na mtoto alikuja naye anaitwa Joseph, huyo ndio firstborn wake. Alafu kuna Eileen na kuna Ruben na kuna wajukuu. Haya, after Maureen tuko na Linda. Linda ako na watoto wake hapa. Janet, firstborn ni Philip, secondborn Kevin, alafu Janet na Georgina. Georgina pia is one of the people alikuwa ananisaidia saidie nyanya sana sana sana. Ningeomba please Georgina, just come and say hi because you also participated. Alafu Georgina pia ako na mtu wake atamuintroduce.
Habari zenyu, mimi naitwa Georgina.
Janet, where are you? Watu wakuone. Hii family kuna Janet Shambi wengi, ndio huyo. Huyo ndio sister yake huyu mkubwa. Pia hao wako na, huyu ako na mjukuu, kina Philip pia wako na wajukuu, tutawataja tu. But huyu ako na mtu wake, tafadhali mtu wake akuje asalimie watu, because Mungu akijalia na mkituombea tunawaletea sherehe ingine.
Huyu ni mtu wangu, labda hata atakuja officially, naomba aje officially. Anaitwa Peter Maina. He has been here for 3 years. He has been very supportive. Yeye ndo amekuwa akitusaidia na Auntie Triza pia, tukibambanya tunatuma. Kazi yetu haijatuallow kutoka Nairobi because it's a new company, but what I could do, nilikuwa natuma kile nilikuwa naweza. Yeah. Mom couldn't be here. She says very sorry. She's healing in her own way. Maybe one day she'll come and speak. Ameomba tu mpatieni nafasi na ameomba msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Sina mengi ya kusema. Kwanza ni kuwashukuru nyote kwa kuja kuambia mom kwa heri. It's very important tuwote tukuje tuseme kwa heri pamoja, tufunge roho, tuombe msamaha, na Mungu ametuona tuendelee kuishi maisha, so hizo siku ametuachia tuendelee kuishi maisha yetu best na tumtendee mema. Asanteni sana.
Asanteni sana.
Let us appreciate them, eh?
So, these are my favorite uncles. Usijali, usiende. Amam, kuna mgeni wako amekuja, tunaomba ukuje umintroduce. Poleni.
Bwana asifiwe. Nimeambiwa my sister amekuja, ambaye kijana wake ndo alichukua my second born. My sister, tafadhali simama. Huyu mama ametoka Kirinyaga na amekuja kutuambia pole. Upendo ni mzuri wapendwa. Hata yeye akipata jambo ninahakikisha nimeacha yote niende kwake. Kwa hivyo we've been so much together katika kila jambo, kwa mazuri na kwa mabaya wamekuwa wakitushika mkono. Napenda watu wa Mlima, kwa kweli si wabaya. Wakikupenda wamekupenda kabisa. Mimi nakulaga mchele, huyu mama analima mchele Mwea. Na mimi nakula mchele wa Mwea kwa sababu ya huyu mama. Ningeukula wapi basi kama si Mlima? Bwana awabariki.
Kwa waombelezaji wote mliokuja hapa, wanakijiji wa Embakasi, naona mmejaa hapa, wana Monica tumejaa. Hii inaonyesha mama alikuwa na upendo. Kwa niaba ya wana Monica, kwa niaba ya mama Mwakireti, I was the best friend to this lady. Wakati nilikuwa sijakuwa mgonjwa arthritis, karibu kila jioni nilikuwa nikuja kwa huu mji.
Kumwangalia kwa sababu alianza kuwa mgonjwa, kumwangalia anaendeleaje. Lakini shetani naye, Mama Makreti amekuwa mgonjwa, mimi nikagonjeka. Niko chini, siwezi kutembea, hata kusimama hivi singeweza kusimama. Almost 4 years. Sasa ni simu tu tunapigiana. Simu tu, Martha umeamkaje? Na kumisi, utakuja lini? Hivyo na kumisi na kumisi. Tulipendana na huyu mama mpaka na watoto wetu. Watoto wangu wakija kama ni Disemba, mami tupeleke kwa Mama Mwakireti. Hata hivi Teresa na Bridget wako wanakuja hapa sasa. Bahati wamekuja Pasaka, wamesema mami lazima tumzike Mama Mwakireti. Si mnaona ni upendo huo jamani? Sophie yuko nje, Yolanda yuko nje na Perpetua yuko nje. Lakini kila wakati wananipigia simu, mami rafiki yako anaendeleaje? Naambia she has been sick. Mimi mwenyewe niko mgonjwa, hatuonani kama vile zamani. Mnaona upendo huo jamani? Jamani, tupeleke upendo hata kwa watoto wetu. Naomba hata kifo kilivyotokea, hizo messages zilikuja kwa simu yangu, mami, you had a very good friend. Tumetembea na Mama Mwakireti mpaka Kisumu. Amefiwa nampeleka. Nina shughuli zangu Nairobi, atanifuata. Nina mambo ya harusi, Mwakireti atanifuata. This lady was really a good lady. Ndio umeona watu vile mvuto umekuja hapa. Alikuwa mpenda watu. Wa kesho na dada zako, nataka mshike mfano wa huyu mama. Huyu mama, angalieni vile kulivyo. Angalieni vile shirika limemfuata. She was very active in St. Monica. Every morning ni Monica. Every Sunday wana Bikira Maria kanisani pale. Si Monica amemzika mama? Monica hoye! Hoye tena! Na washukuru Mama Monica kwa lile jambo mmelifanya. Si mtu hujizika akiwa hai. Mama Mwakireti amejizika akiwa hai. Watoto wetu, mtoto wangu hakuna hata mmoja akinipiga simu, mami Mwakireti ikoje? Namwambia she's sick. Sasa nitakwambia hivi wakesho. Wakesho nitakwambia hivi my dear. Umezungumza na uchungu, umetoa yote, lakini bado huu mji bado unakuhitaji mami. Unanisikia mwanangu? Uko na watoto hapa. Huo uchungu utoe. Bwanako amesema jambo la maana sana hapa. Amesema kama kuna jambo lolote watu waketi chini, after this then people can talk. Si ni sawa hiyo? Please tuendelee na upendo, tusikizane tafadhali. Kama kuna jambo la kusameana, watu wasameane.
Nataka niseme kwamba nimemwona ile MC wa zamani Bwana Mwambi, unaweza ukasimama ukawave kwa heshima yako. Nasema yule alikuwa. So asante sana. Umewave hivyo kila mtu ameona mkono wako kweli?
Asante sana shemegi yangu, MC wetu wa siku, Alfred Mlolwa. Basi kwa watumishi wa Mungu walioko nasi hapa katika sherehe za mama, watoto wa mama, ndugu zake na familia kubwa katika pande zote mbili, kanisa letu la Katoliki ambalo imewakilishwa na kina mama na kina baba pia, waumini wote na sisi sote waombolezaji, ninawasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa ajili ya wageni naitwa basi kwa ajili ya wageni wetu ambao hatujafahamikiana, naitwa Godfrey Fundi Mwambi, na asubuhi ya leo nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Basi nimefika hapa ili kwamba tukaweze kuwa pamoja katika harusi ya mwisho ya mama wetu. Najua siku mbili tatu nimekuwa hapa pamoja na familia, na pia leo nikatenga muda, japo kuna matanga mengi ama mazishi mengi siku ya leo, lakini nikasema nitaweza kusimama na familia hii. Kwa hivyo nimekuja kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, nasema poleni sana msichana wa mama na ndugu zako, Mrs. Mlolwa na ndugu zako wote, nasema poleni sana, na kwa sisi sote nasema poleni sana. Naomba tu niseme kwa dada yetu huyu ambaye amesema ni mdogo lakini ni mkubwa, kwamba nataka nikushukuru kwa sababu umesimama kwa niaba ya familia, na wakati nilikuja hapa nilikupata, na nashukuru vile ulishirikiana na wanakijiji, na kwa hivyo na wanakamati, kamati ambayo iliongozwa na ndugu yetu Zakas Maganga, na welfare ya Embakasi ambayo iliongozwa na mama yetu Mama Ke Grace, na wale wote ambao walikuja. Nataka kushukuru sana, na nasema kwamba hebu simama. Hata Daudi alikuwa mdogo na alikuwa mdogo wenzake, lakini mwishowe basi upembe uliweza kutoa mafuta na akaweza kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jaribu kusanya ndugu zako na dada zako na wana familia wote na wana Embakasi, kwa sababu hapa ni kwenu. Vile mwingine amesema hapa ni kwenu, na najua kutaendelea kubakia kwenu, na hiyo yote utaweza kama utakuwa na upendo. Ukiwa na upendo, basi umoja utakuwa na mtaweza kusimama pamoja. Nishukuru wale wote ambao tuko hapa siku ya leo. Makanisa najua yalipotokea, kanisa letu la Katoliki, waumini na wachungaji wa madhehebu mbalimbali wamesimama na hii familia. Kwa hivyo jameni, hiyo yote imechukua mkono wa Bwana tukaweza kuonyesha huo upendo. Nataka basi niweze kuchukua nafasi hii nimwalike, niite mwakilishi wa mbunge. Nimemwona nafikiri ndugu yetu Engineer Abdi Chome hajafika. Ndugu yangu Kilile, njoo, na wale wawakilishi wengine kweni karibu karibu, hata mnaweza kuja tukasimama hapa kukomboa muda. Ndugu yangu ambaye anawakilisha seneta wetu Mwaruma, kama kuna wa women rep pia aje. Gavana wetu ajeingia, labda kama kuna mwakilishi aje atuambie kwamba yuko njiani anakuja, ama atamwakilisha mwakilishi wa gavana kama yuko karibu. Okay, yuko. Nafikiri ni hao women rep na mwakilishi wake. Haya, asante. Kilele.
Asante sana ndugu yangu former MCA wa Mbololo. Basi kwa familia ya mwenda zake, Jumuiya Takatifu ya Katoliki Takatifu Monica, wakaji wa Embakasi, jamaa na marafiki waliofika ili kumwaga mama yetu, jamani, hamjambo? Hamjambo tena. Mungu ni mwema na kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa majina najulikana kama Daniel Mwangi, na kwa neema za Mwenyezi Mungu nafanya kazi katika ofisi ya mbunge wa Voi, Engineer Hamis Abdi Chome. Kwanza nataka nishukuru sana kwa hii jumuiya Mtakatifu Monica. Mtakatifu Monica na huyu mama alilala hapa miaka ya nyuma nikiwa kijana mdogo, mamangu alipofariki, mamangu alikuwa anajulikana kama Rose Tatu Wamboi Mushiri, na mamangu alifarikia Mombasa na tukamzika nyumbani huko. Hii jumuiya ilitushika mkono vizuri sana, lakini kwa vile hamwezi kumbuka, labda mamake Mreidhi weza kumbuka, ndo aliniambia mkimaliza mama Mwakireti atakuwa na bahasha ya pole ya mama yako. Na kweli baada ya kumaliza shughuli zote nikuja kwa mama Mwakireti hapa, akanipatia ile bahasha ya pole ile jumuiya huwa wanapeana. Kwa hivyo mimi nawatambua sana wanajumuiya. Mwisho nikimalizia, basi mambo haya yalivyotokea, tuliweza kukutana na Sefad asubuhi, na Sefad akanieleza vile vile, na akanieleza mama Mwakireti ameenda na tuko katika harakati za kupanga hii safari yake. Na kwa vile hii familia pia mimi naijua vizuri, manake mjukuu wake yule wa kipekee Claudia vile vile pia nilikuwa nasoma naye Mwanyambo.
Kwa hivyo nimekuwa hapa mara kwa mara tukijaribu pia kumfariji rafiki yangu Kirarudia na mwenzangu mwingine Ketu tulikuwa naye hapa. Mwisho kabisa, ningependa sasa nichukue nafasi hii niweze kutoa rambirambi za Mheshimiwa wa Voi Engineer Hamis Abdi Chome. Mambo haya yalivyotokea tulimjulisha, nalitamani sana kuja kuungana na familia na kanisa na wakaaji wote wa Voi na kijiji cha Embakasi ili tuweze kumwaga mama yetu, lakini kwa sababu moja ama nyingine hakuweza kufika. Ndio maana akanituma leo hii nisimame kwa niaba yake, tukisema poleni kwa kanisa, poleni kwa familia na poleni kwa jamaa na marafiki waliofika ili kumwaga mama yetu. Kwa hayo mengi na machache, Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi, mahali ambapo wema wanapolazwa. Kwa hayo mengi na machache, asante sana Bwana MC.
Kwanza kabisa huyu Mama Makireti ni jirani yangu. Sisi tuko hapa na yeye ako hapa. Kwa hivyo kwanza yeye ni jirani yangu, alikuwa jirani yangu. Pili nilikuwa rafiki yake kabisa. Manake mnavyojua yeye alikuwa kama ni rafiki yako lazima atakupigia simu, aongee na wewe, akuite, akwambie nimekumisi njoo, kama vile dada amesema. Na hata wakati mwingine aliniita, aliniambia mpaka nikaleta wazazi wangu hapa, babangu na mamangu, tukaja tukashinda na wao hapa. Kwa hivyo pia ni mwanajumuiya mwenzetu. Tumekuwa tukishirikiana na yeye kama wanajumuiya, tunakuja tunamuona. Hata siku ya mwisho akienda ndani, wanajumuiya walikuwa hapa nje, walikuwa wanangojea labda atayarishwe alafu waingie. Tukasikia ndani ametuacha tukiwa hapa nje. Kwa hivyo mwendo huu tumekuwa pamoja na mama. Kwa niaba ya familia yangu na ofisi ya MCA hapa Voi, na mimi nafanya Voi na sana sana ni Kombololo, labda ndio watu wa Voi hawajaniona, lakini Mheshimiwa Bwana Lawrence Mzuga MCA ametoa risala zake za pole sana kwa wanakijiji, poleni sana kanisa letu la Katoliki. Akiwa atapata nafasi mahali yuko ataunganika na sisi baadaye. Asante.
Mungu ni mwema. Tumsifu Yesu Kristo. Bas, habari ya asubuhi tena. Majina yangu mimi naitwa Renson Kalivo Maro, na kwa neema ya Mungu nafanya kazi kwa ofisi ya seneta, na kuja hapa nimekuja kumwakilisha seneta, pia nimekuja kujiwakilisha mwenyewe, na tunasema pole pole kwa familia, mko na uchungu, poleni sana. Poleni kwa watu wa Mwakingali, poleni kwa Catholic Church. Mungu awatie nguvu na awawezeshe. Asubuhi seneta amenipigia simu akiniambia mimi sitaweza kufika kwa matanga, lakini naomba uende uniwakilishe kwa watu wangu wa Mwakingali na kanisa la Catholic. Mmepokea rambirambi? Watu wangu poleni sana. Alinituma na bahasha ambayo tayari nishapeana na sitakuwa na mengi. Cha muhimu ni kuambia pole na Mungu azidi kuwatia nguvu. Seneta tutakuwa naye wakati mwingine, leo hajaweza kufika, lakini mambo nayo ni mengi, shughuli ni nyingi za kaunti, ndio maana hajaweza kuwa na nyinyi. Vandu wapo hai hai sana. Watu wangu poleni sana. Asanteni.
Asante mwakilishi wa seneta. Mheshimiwa Omar Ahmed, karibu tuwe rambirambi zako.
Kwa familia ya Mama Flaviana, familia yake kubwa, dada zake, na pia familia ya ndugu yetu, mjumbe wetu wa zamani hapa, ndugu Mlolwa, watu wote wa kanisa ya Katoliki. Father sijamuona lakini najua yuko humu humu, na wale wengine wote wenye tumekuja kuomboleza. Mungu yu mwema na kila wakati. Salimiane kidogo hewani tafadhali. Mwanzo cha kwanza, poleni familia kwa yale yote yalitoka. Ninajua ni mazito, lakini kila kitu Mwenyezi Mungu anaye sababu. Leo hakukuchukua wewe akamchukua huyu, ana sababu. Na mathalan sote tuko katika dunia hii, kuzaliwa tu ndio bahati, lakini kufa ni lazima. Kwa hivyo mama huyu ni kuendelea kumwombea ya kuwa Mwenyezi Mungu amweke katika watu wema. Na vile nimesikia yuko kwa hii kikundi cha kina mama cha Monica, na nikimwona Mama Martha Shigadi hapo ninajua alikuwa kwa pahali sawa, si ndio kweli wana Monica eh? Haya, kwa hivyo mimi tu nitawachia wasia mbili tu. Mimi ni Muislamu na sisi Waislamu tunaambiwa baada ya Mwenyezi Mungu ni wale wazazi wako wangapi? Wawili. Na tunaambiwa sisi pepo iko chini ya miguu ya wazazi wako, si ndio kweli? Ukitenda wema kwa wazazi wako usiwe na wasiwasi. Kwa hivyo dadangu wa kesho, haina haja uambie mtu ni nini na nini ulifanya. Kila kitu ulichofanya ni wewe na Mwenyezi Mungu na mama yako. Hata wale wengine kama wamefanya, hata kama aliinua kidole na akamsaidia, awe ni ndugu yake, awe ni nani wake, cha kwanza tuelewe ni wajibu wako kumsaidia yule mzazi. Kwa hivyo you do not have anybody to give an excuse. Kwa hivyo ungeamka hapa na hasira, ungefanya chochote, ile amali yako ni wewe na Mwenyezi Mungu wako na mama yako. La pili, huyu mama umesikia alitenda mema sana katika kanisa, akajishughulisha. Na nyinyi kama mandugu muendelee kujishughulisha na yale mambo mema yote alikuwa anafanya. Kama alikuwa anapeleka kitu kidogo pale kanisani, wewe ukipata kile hata kwa uchache kipeleke, na kwa vile umetoa na moyo mmoja, Mwenyezi Mungu ataijazia na aijazia. Kwa hivyo mimi singesema mengi, lakini pia tushukuru wale majirani. Majirani si pia walisaidia? Majirani wako wapi? Hebu tunyosheni mkono eh. Majirani walikuwa kwa wengi, si ndio kweli? Lakini dunia hii ni lazima tusaidiane, na kila mtu ana mapungufu. Hakuna mwenye ni mkamilifu 100 kwa 100, si ndio kweli? Kwa hivyo mimi tu ni kusema ninamwombea mama huyu, Mwenyezi Mungu amweke katika wale wema na wale aliowapenda zaidi. Na pia nyinyi familia, Mwenyezi Mungu awape subra, awape upendano, awafungulie njia zenyu zote ili muweze kuendelea kusaidiana kama jamii. Asanteni na Mungu awabariki.
Basi nichukue nafasi hii niweze kumwalika mwakilishi wa mstahiki gavana wetu wa jimbo letu la taifa la Taita, Mheshimiwa Andrew Mwadime wa Kujaa, ndugu yangu mjomba ambaye ni sub county wetu wa mji wetu ama sub county yetu ya Voi. Karibu ndugu yangu.
Kanisa, Mama Monica aliyekuwa mbunge wetu wa Voi, ndugu yangu Jones Mlolwa, aliyekuwa pia vile vile mwenyekiti wa bodi ya uajiri ndugu Alfred Mlolwa, wa Kristo na familia mwenda zake. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa wale ambao tunaonana kwa mara ya kwanza, kwa majina naitwa Mjomba wa Mwangeka, na kwa neema Mwenyezi Mungu mimi ni sub county administrator hapa Voi. Basi ningelipenda nilete rambirambi za familia yangu kwa familia ya mwenda zake Mama Flavia Mwakireti kwa kumpoteza mpendwa mama ambaye ukisoma historia yake alikuwa mwalimu na tunamwenzi sana. Kwa hivyo pokeeni rambirambi za familia yangu na zangu binafsi. Vile vile ningelipenda nilete rambirambi za Mheshimiwa Mstahiki Gavana Daktari Andrew Mwadime wa Kujaa. Jana mke wake alikuwa hapa na waziri wetu wa ardhi, na waliweza kujumuika na jamii hii na kuwapatia pole. Mmepokea pole za gavana na mke wake. Gavana hangeweza kuja kwa sababu ya shughuli za kazi, lakini nimeweza kuwasiliana naye asubuhi na akaniambia nilete rambirambi zake haswa kwa wanakijiji cha Embakasi hapa Na Mama Monica, mmepokea rambirambi za Mheshimiwa Governor. Mimi nataka niseme machache. Dada yangu wa kesho, very good. Mimi nilipoteza mama yangu mwaka jana. Mama Roslyn Mwangeka alikuwa mwalimu na mnamfahamu nyote. That was last year, mwezi wa 6. Tuko pamoja? 2023 nilipoteza mzee Lavu Mwangeka ambaye alikuwa diwani kansela hapa. Wacheni niwaambie, na mimi nitakwambia wa kesho. Kila kiatu umevaa, mimi nilivaa. Sawa sawa. Na mimi ni wa mwisho kama we. Nilikaa na yeye hadi dakika ya nini? Hata kivuta pumzi yake ya mwisho pale Moi, mimi nilikuwa hapo. Mama vile vile mwaka jana akivuta pumzi yake ya mwisho pale Moi, nilikuwa na mama. Mimi hakuna ndugu yangu mwingine. Na mambo ni mengi katika familia wapendwa. Lakini simama na imani ya mama. Usitishwe tishwe na mambo hapa na pale. Simama kama mimi. Si mnaniona nimesimama? Na mimi niko ngangari. Niko na wenzangu wakubwa, lakini hapa wameweka mpira nini? Chini. Kuna maneno hapo. Na sasa baraka zinaenda kukumwagikia tele. Nilivyoweka baba yangu chini, watu wa County Public Service Board wakanipigia simu, nimepata barua. Ala, mimi ndani. Umeona? Haya, vile vile mambo imeenda namna hiyo namna hiyo. Mama nimemweka chini June pub, July barua ingine ya County Public Service Board. Pu. Sasa si unalipwa kwa mpigo? Because you did it with your heart. Umeelewa? Wacha wale wengine sijui nini, watu wana mastori mingi kwa familia. Na wengine hakunaga chochote wanafanyaga. Fitina hii, fitina pale, lakini sasa wewe simama. Mimi wewe ni kiongozi. Na kiongozi ndo analengwa nini? Mawe. Siko watu pamoja? Wewe ni kiongozi bwana. Si umeona umeleta watu hapa kila mahali, kila mahali. Watu wengi dunia mzima. Mwisho nataka nimpatie maua yake mama wangu Mrs. Mlolwa. You are a coordinator, a leader, na wewe ni mtu wa maana sana. Wewe ni kiongozi mamangu bwana. Huyu mama nilimjua, unajua mambo yake ni ya hivi area area chini chini. Sasa wakati huo ndugu yangu Msherembe ameomba kiti ya MCA hapa, na mimi naye ni mtu wake ya mkono, tunaweka posters. Sasa mama naye amekuja anasema Beki Abo Ndwada, mimi simjui na hata ajionyeshe ni mbibi ya nani? Ya mbunge. Lakini ameacha gari wapi? Pale PCA, amepanda nini? Pikipiki. Anakuja kumtafutia bwana yake kura. Hebu mpigieni mama makofi bwana. Mama, Mungu akubariki sana na akutunze.
Basi vile Mungu alipanga kabla ya misingi ya dunia kuwekwa kwa siku ya leo, tumefikia hapo. Kile kimebaki sasa tupate chakula. Chakula kilikuwa tayari kuanzia saa 3. Kilikuwa kiko tayari. Kwa hivyo pale tumeketi, usisimame, kaa hapo. Kaa hapo tafadhali. Na tupate chakula wakati tunasubiri saa 7 kamili. Father atakuwa hapa kuongoza misa ya mama.
Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji, nimewekewa taji, taji ya ahadi. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo vizuri. Nimevipiga vita, nimevipiga vita vilivyo